Jambo hili lilianza mwaka jana, lakini leo hatua kubwa imepigwa. Na msingi wa mwaka jana naomba niliweke kidogo kwa kumbukumbu, kwa maana ya historia. Ni mafanikio makubwa yaliyotokea Zanzibar. Minara 42 ambayo tunaizungumza leo Tanzania bara, mikoa yote 26, tunazungumzia minara 758 tulianzia Zanzibar mwisho wa mwaka 2022, na mafanikio yalikuwa makubwa sana. Kwa kuwa mafanikio yalikuwa makubwa ya kuipeleka Tanzania kidigitali, haikushindikana kwenye mikoa iliyobakia 26. Leo tunazungumzia hatua ya mafanikio. Mmesikia waliozungumza tayari, mikoa ya Pwani mambo yamekamilika, Tabora mambo yamekamilika, Singida mambo yamekamilika, lakini na wenzetu wa Kigoma mambo yamekamilika. Na tumeambiwa jambo hili linakwenda nchi nzima na mikoa mingine yote mambo haya yanakwenda kukamilika. Jumla ni minara 758 yenye kwenda kugusa kata zote 713. Na sisi Dodoma na Kondoa zaidi niseme tumekuwa ni wanufaikaji. Naomba Mheshimiwa Waziri uridhie niseme kuhusu kidogo Kondoa. Sisi Kondoa tumepata minara 22 iliyogusa kata 16. Kuna maeneo yalikuwa kwa kweli ukiwa Kondoa ni kama huko kwa majirani zetu wa Manyara. Lakini leo alhamdulillah, Mama Samia oye, Mheshimiwa Nape oye, wenzetu wa UCSAF, bodi na management ya wakurugenzi, hongereni sana, kazi kubwa mmefanya. Sasa niseme kwa maana ya kushukuru, na hili nazungumza kwa niaba ya wenzangu wakuu wa wilaya wa mkoa wa Dodoma, lakini na wakuu wa wilaya wengine nchi nzima, kama ambavyo Mheshimiwa Waziri ameyatoa maelekezo yake na sisi tumeyapokea kwa maana ya kwenda kuyafanyia kazi. Ndugu zangu, hizi ni fedha za serikali. Tumeambiwa ni takriban asilimia 40 serikali imechangia na asilimia 60 ndio peke yake ambao wenzetu wadau ambao wanashirikiana na serikali wametoa. Utaona kwamba kwa fedha hizi ni kama miradi mingine tu. Kwa tunakuwa na wajibu wa msingi wa kwenda kuisimamia kama tunavyofanya kwenye SEQUIP, tunafanya kwenye Boost na mambo mengine. Mheshimiwa Senyamule anajua zaidi namna anavyo tukamata kwenye kuhakikisha kwamba miradi inakamilika. Kwa hiyo niwaombe wakuu wa wilaya wenzangu tufanye kama SEQUIP tu na tufanye kama ule mradi wa nyumba kwa nyumba kwa watoto wetu wasioenda shule. Ni kukamata na kutia ndani wazazi na watoto wenyewe ambao wamekuwa na ukorofi kidogo. Kwa hiyo tulifanye jambo la kwetu la msingi kabisa la kwenda kulisimamia kwa maana ya mambo ya kiutawala na kufanya wepesi kwa wenzetu ambao wanakuja kuwekeza. Fedha ni nyingi sana. Lakini tu niseme jambo la pili. Hebu tujaribu kuimagine wote tulioko hapa ndani, in 2 hours time tukose network ya internet peke yake, tutakuwa na hali gani? Just 2 hours. Wote mna simu janja, halafu kwa masaa mawili mnakosa internet, inakuwaje? Mtatafutana eh? Hasara kiasi gani itapatikana? Fedha kiasi gani zitapotea?